Tulikuwa na familia zetu, tulikuwa na watoto wetu, tulikuwa na wake zetu, tulikuwa na ndugu zetu, marafiki zetu, lakini hatukuwa na raha sababu ya hofu ya akhira, kwa sababu ya hofu ya adhabu ya akhira. Famanna Allahu alaina, leo Mwenyezi Mungu ametufanyia wema mkubwa, wa waqana adhab as-samum, ametuepusha na adhabu ya jahannam. Mwenyezi Mungu ametupenda, ametufanyia wema mkubwa sana kuokoka sisi na adhabu ya jahannam. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Shukrani za Mwenyezi Mungu, ndiye aliyetupa maarifa, aliyetupa akili ya kutambua na kujua mambo muhimu ya kuyafanya sisi yatufae huku, akatupa uwezo wa kufanya ibada, kufanya mambo ya taa kila mbalimbali. Wana raha kabisa, wanazungumza mazungumzo yao yatakuwa marefu sana wakiwa na furaha. Kisha baadaye watakuja kukumbuka ndugu zao, jamaa zao, marafiki zao, majirani zao walikuwa wakiishi na wao duniani, lakini hawaoni maeneo yale walioko wao. Na ni furaha mtu kuonana na rafiki yake katika wakati wa furaha, mtu kuwa na familia yake, wanawe, jamaa zake, basi wanakumbuka kwamba kina fulani wako wapi, hatuoni. Qala ba'dhum li ba'd, baadhi yao watawaambia wenzao, hal antum muttali'un, kwa nini tusichungulie ule upande mwingine? Kwa sababu ikiwa hawako na sisi huku, isije ikawa wameenda upande mwingine. Sio nyumba ni mbili, tumesema imma aljanna wa imma an-nar. Kwa hivyo ambaye hayuko peponi bila shaka yuko mtaa wa pili. Kwa hivyo yatakuja mawazo kwamba jamaa zetu wako wapi, marafiki, mimi namkumbuka fulani, kumbuka fulani, kumbuka fulani. Pengine alikuwa mtu alikuwa Muislamu, alikuwa na dini, alikuwa akifanya baadhi ya mema, lakini hisabu imekwenda vibaya kwake. Sasa ndugu yake anamtafuta, rafiki yake, baadhi yao wataambia, bana, tusipate tabu, hal antum muttali'un, kwa nini tusiwaangalie kule, tusiwachungulie nyumbani? Qur'an inatuambia fattala, na wao watakubaliana kweli, fattala'u alayhi, basi wataanza kuwatafuta, kuwachungulia kule. Mwenyezi Mungu atajalia, atawaletea kama ambavyo yani wawaone hasa kule waliko, kama unavyoangalia mtu kwenye skrini yako nyumbani, kinachoendelea na pale mahali yuko, ana shughuli gani, yuko kwenye furaha, yuko kwenye msiba, watawaona kabisa. Faraauhum fi wasati aljahimi yu'adhabun, watawaona katikati ya moto wanaadhibiwa, wanateswa kwelikweli, wanawaona, wanawasikia vilio vyao, namna wanavyolalamika na ile adhabu ilivyo adhabu ya kuumiza kwao. Wako kwenye hali ngumu kwelikweli. Mtu anamuona kabisa rafiki yake, anamuona huyu ni fulani, anamuona huyu ni jamaa yangu, anamuona huyu alikuwa jirani yangu, huyu nilifanya biashara na yeye, huyu nilisoma na yeye, huyu nilikuwa kadha. Yani watu wanawajua, watasikitika sana, kuwa na huzuni sana. Mtu anamuona rafiki yake kwenye hali ile, anapata tabu, amsaidie vipi? Allah subhanahu wa ta'ala atawaruhusu ashabu yamin wazungumze na walioko motoni. Wanapozungumza sauti yao inawafikia, na wao wakijibu sauti yao inafika kwao. Kwa hivyo watapewa nafasi wazungumze na wao. Ndio Mwenyezi Mungu anasema illa ashabal yamin fi jannati yatasaalun anil mujrimin, wakiwa wao kwenye pepo na raha na furaha na starehe zao, mara watakuwa wanawauliza wale watu wabaya, anil mujrimin alladhina ajramu fi haqqi anfusihim, hawa walikuwa watu wabaya, walifanya makosa mengi na wallahi hawakumkosea Mwenyezi Mungu. Innama ajramu fi haqqi anfusihim, walizikosea nafsi zao. Wewe unapoasi Usione kwamba unamdhuru Allah subhanahu wa ta'ala. Unapoacha kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu, usione wewe unampunguzia Mwenyezi Mungu pengine chochote. La, wewe ndio unajidhulumu maskini, unajifanyia ubaya nafsi yako, kwa sababu utakosa maisha ya faraha na ubaki katika mateso, na wewe ndio ulisababisha. Kwa hivyo wale ambao wana maasi Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu huwaita dhalimun, wenye kudhulumu. Hata katika aya nyingine anasema Allah, wa idha fa'alu fahishatan, wanapofanya ovu lolote, au dhalamu anfusahum, au wamezidhulumu nafsi zao. Lugha ya Qur'ani ni kwamba anayefanya dhambi anaidhulumu nafsi yake, kwa sababu wewe unachukua nafasi ya starehe ya muda, unajinyima starehe ya maisha. Mathalan, mtu amuone mwanamke mrembo katika dunia hii, avutiwe na uzuri wake, amuingie ndani ya moyo wake, aghilibiwe na uzuri ule, akaamua kumfuata mpaka azini naye, astarehe naye kwa njia haramu. Starehe yake inachukua muda gani? Tendo lile ambalo ni raha aliyoona kwamba yeye ajivinjari na yule binti inachukua muda gani? Lakini baada ya raha zako lile dhambi linaandikwa na utakuja kutana na adhabu ya tendo lile. Sasa adhabu utakayokutana nayo siyo ya siku moja, siyo ya wiki moja, siyo ya mwezi mmoja, wala siyo ya mwaka mmoja, ni adhabu ya maisha. Na umejinyima kupata wake wazuri wa peponi, hurul ain. Umekosa wake warembo walioko janna kwa sababu ya ile mwanadada uliyemwona hapa. Umedhulumu nafsi yako maskini, dhulumu nafsi yako. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala asema hawa watu wa peponi yatasaaluna 'anil mujrimin, watakuwa wanawauliza, wanaulizana wao kwa wao kwanza, hawa walifanya nini mpaka wameletwa huko wanateswa hivi? Mbona wako katika maisha ya dhiki, maisha ya taabu, moto mkali unaounguza. Wanaulizana wao kwa wao, wamefanya nini? Wamemkosea nini Allah? Baadaye wao wataona kwamba wawaulize wenyewe. Swali linakwenda kwa watu walioko motoni, qalu anil mujrimin ma salakakum fi saqar, wanawauliza kwa njia ya huruma sana, kwa masikitiko, wanauliza ma salakakum fi saqar, ma alladhi awsalakum ila an-nar, imekuwaje nyinyi hizi habari mlielezwa duniani, Qur'ani ilizungumza, Mwenyezi Mungu ameandaa moto kwa wale watakaofanya kadha wa kadha wa kadha. Na nyinyi mlikuwa mkisikia maneno haya kama tulivyosikia sisi, kwa nini msiwe kama sisi mkafuata amri ya Allah mkafanya mema? Leo angalieni mateso haya, mlifanya nini mpaka mmeletwa huko? Ma salakakum fi saqar. Ikhwata alkiram, Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi hakuna jambo zuri linalojulisha mapenzi makubwa kwetu kama hii habari anayotueleza hapa. Yani Mwenyezi Mungu huruma yake ni kwamba mimi na wewe hataki twende motoni. Mwenyezi Mungu anatupenda sana, na dalili ya mapenzi ya Allah anna Allah azza wa jalla a'anana, Mwenyezi Mungu anatusaidia kwa njia nzuri sana, anatusaidia kiasi kikubwa sana. Kwa sababu gani? Allah subhanahu yubayinu lana as-sabab al-musil ila an-nar. Allah anataka kutueleza hapa matendo na sababu ya hawa watu wameenda motoni. Hizi habari tunapewa wa nahnu fi dunya al'an. Mwenyezi Mungu anaeleza na Qur'ani, na tuko duniani na tuko hai na bado una muda wewe katika ulimwengu wako. Allah anakueleza sababu watu watakwenda motoni, watakwenda kuchomwa. Huoni kwamba Mwenyezi Mungu anakupenda? Mwenyezi Mungu hataki wewe uende kwenye mateso yale. Yaani kama ni mtihani, ni kama kwamba sisi tumepewa bomba, hatuwezi feli ule mtihani. Mwenyezi Mungu ni kama anatufahamisha kwamba bwana, swali litakalokuja ni hili na hili na hili. Sasa wewe utafeli vipi?
Na utakuwa wewe ni mtu gani